Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Poshy Queen na Juma Lokole bana. Moja ya video ambayo ameposti Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram ni video ya Poshy Queen bana, akiwa ana enjoy.
Lakini nikaona isiwe kesi, acha nikusogezee moja ya video hiyo. Lakini kitu kilichowashtua watu wengi ni caption ambayo ameiandika Juma Lokole kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole ambapo aliposti moja ya video hii hapa bana. Hebu tusome kwanza caption hiyo afu tuje tutazame video yenyewe ilikuwa inasemaje. Poshy ana shepu kama hili jamani, hajapata hata mme wa kumstiri. Poshy ana shepu kama hili jamani, hajapata hata mme wa kumstiri. Akaweka emoji za kulia. Wanawake wenye mashepu wana matatizo gani? Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, wanawake wenye mashepu wana matatizo gani? Hebu weka komenti yako hapo chini ili tujue wanawake wenye mashepu wana matatizo gani, kama Juma Lokole alivyokuwa ametuachia swali kama hili hapo. Lakini tutazame moja ya video hiyo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ambayo ni hii hapa. Tukirejea tutasoma komenti za wadau walisema nini kuhusu wanawake wenye mashepu.
Tunakula tausi bado tumewaachia nyie. Jamani Aristote.
Wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao na kuanza kusema kwamba kama huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani shepu ndo linaolewa da? Kwani shepu ndo linaolewa da? Lakini huyu hapa ndoa ina vingi. Ndoa ina vingi alafu pia nyota ya ndoa. Ndoa ina vingi alafu pia nyota ya ndoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa wewe unasubiri nini? Changamkia fursa bana Juma. Sasa wewe unasubiri nini? Changamkia fursa hiyo Juma. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa emoji za kucheka. Kwani amesema anataka kustiliwa jamani, eh? Kwani amesema anataka kustiliwa jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba shepu sio kuolewa jamani. Shepu sio kuolewa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani shepu ndo kuolewa? Kwani shepu ndo kuolewa jamani?
Lakini huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti zake na kusema ya kwamba shida sio shepu wala uzuri. Ndoa ni bahati na kidini ni nusu ibada, ila sio lazima kwa sasa, ni nyota na pesa ndo lazima. Shida sio shepu wala uzuri, ndoa ni bahati na kidini ni nusu ibada, ila sio lazima kwa sasa, ni nyota na pesa ndio lazima. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kuna uzuri wa nje ambao ndio huo tunaouona sie, alafu kuna uzuri ule wa ndani ambao huwezi elewa hadi uingie naye ndani. Sasa akaweka emoji za kucheka. Mungu ni fundi jamani, eh? Kuna uzuri wa nje ambao sisi tunauona kama shepu nini na kadhalika, lakini kuna ule uzuri wa ndani jamani ambao paka uingie naye ndani, yani uishi naye ndio utaujua huo uzuri wa ndani ukoje. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hawana mbaya, wamepewa vivutio ambavyo adimu, hapa ni juu ndani nje. Hawana mbaya, wamepewa vivutio ambavyo ni adimu, hapa ni juu ndani nje. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba eti kumstiri lo, ujinga tu, watu wanaenjoy maisha, wewe unadhani kuwa na mme ndo mwisho wa ndoto lo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba afu mimi niseme nalilia mapenzi, sintajua nimelogwa jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kama yeye mwenyewe hastiliki, nani ajitwishe bomu hilo nyumbani kwake? Kama yeye mwenyewe hastiliki, nani ajitwishe bomu hilo nyumbani kwake, eh? Jamani, eh? Kama yeye mwenyewe hajistiri, nani ajitwishe bomu hilo nyumbani kwake bana? Shepu hata kobe analo. Huyu hapa alikuja akasema shepu hata kobe analo bana. Lakini huyu hapa anaogopa kuweka mali asili ndani. Lakini huyu si aliolewa na yule baba mtoto wake au huyu si aliolewa na yule baba mtoto wake. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online, naomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapokuwa hewani. Safi Online ndo habari ya mjini.